Imekuwa ni muda mrefu sana tangia tupate exclusive interview kutokea kwa msanii Diamond Platnumz. By the way, amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kufanya interview kiholela. Tunafahamu ni mtu ambaye anataka kufanya interview akiwa na kitu, either ametoa EP ama ametoa interview ndo atafanya I mean, kama ametoa album ndo atafanya interview, na kwenye baadhi pia ya media, sio media zote kama wasanii wengine ambavyo wanafanya. Sasa hii imekuwa ni bahati ya kipekee kabisa kupitia Instagram live akiwa na mwandishi wa habari ambaye ni John Jackson JJ, akiwa kwenye IG live alikuwa akibonga na Diamond Platnumz na amemzungumzia msanii ambaye siku zote watu wanasema anashindana naye, by the way, Harmonize. Diamond aliulizwa maswali kadhaa kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri na amesema pia yeye anajivunia uzao wake. Wale wasanii ambao wamewatoa ndo wanaofanya vizuri zaidi. Ukizungumzia namba 1 mpaka namba 5, labda unaweza ukawataja wasanii wake kwenye listi wasikose hata namba 3 hivi. Umeona? Sasa anasema kwamba mimi sipendi kujiona nikiwa kwenye labda kwenye top 20 ya ngoma namba 1 mpaka namba 7 au namba 5 nipo mimi tu. Kwa hiyo akiona namba 1 yupo yeye, namba 2 yupo Harmonize, namba 3 yupo Rayvanny, yeye anafurahi kwa sababu anaona kuna kitu ambacho alikitengeneza ama uzao wake unazidi kuspread ile kitu ambayo inaitwa ni kama legacy. Unajua tunatengeneza, ni kama mtoto mdogo, ukiona mtoto wako anatembea au anaongea, ameanza kufanya hivyo vitu, unajua kabisa nimekuza. Umeona? Sasa amezungumza mambo mengi, sitaki kuongea vitu vingi, nataka umsikilize mwenyewe Diamond Platnumz kuhusiana na wasanii ambao wamewatoa, lakini pia kuhusiana na kazi mpya ambazo zinakuja hivi karibuni.
I want to ask you about Harmonize. You see him go growing and become big, and one time he wanted to be your challenge. Of course, he couldn't be. How did it make you feel, like the person who actually came from your hand trying to challenge you, like a kid challenge a father?
Kwa kwanza ni faraja. Mimi jue nimepata bahati, I'm super lucky the fact that all of my artists are doing very big. All of the artists come from Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, different artists are doing very big. And of course, it gives me pride, and I feel so good, I feel so proud that it's like you see when you see ukiona mtoto wako anaanza kutambaa, anatembea, au anasema, anazungumza, it makes you feel like eba na uzao wangu unazungumza. You feel like I was telling one of my friend the other time when my kids were here. So nilikuwa naongea na mwanangu, mwanangu anaongea na mimi kiutu zima.
Yeah.
And she was asking me like, cause mpaka sasa hivi hajajua bado kama mimi na mtoto mwingine out.
Yeah.
Is it true papa you have another kid?
Mwingine.
So the way hapo kuna yani nilikuwa nasikia raha naona yani anakuwa na, so that same thing, the feeling that you feel is the same feeling you see, like nasikia raha nikiona kama wasanii ambao wametoka mkononi mwangu ndo wako katika zile namba pale pu pu pu, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, lakini ni raha, unajua hivyo. Tuongee ukweli, mimi sometimes naandikaga namba 1 2 3 4 5 6 WCB Wasafi.
Of course.
Hizo kitu ambacho mtu akienda kuanzisha lebo, akianzisha nini, still Wasafi legacy is it. So it so good, feel so proud, na nifanya yani nione. That's what motivates me to release more artists.
Yeah.
Like now, as I told you, I'm releasing more artists. I'm releasing 2 artists as well. Kuna unajua mtu once ukiwa in one way or another una mchango katika jambo analolifanya, yani hata akufanyie ubaya kiasi gani hawezi kupitiliza ubaya kama mtu ambaye hajawahi kukujua.
Yeah.
Yani naambiaga mtu, yani mtu ikiwa tu una mchango ambao wa positive katika maisha yake, hata ajaribu kukufanyia ubaya kiasi gani, hawezi kukufanyia ubaya kiasi.
Hakujui. Exactly.
Yani kuna namna, kuna sehemu atabaki na that's we want that as human being.
Hawezi kupitiliza.
Na hicho ndo kitu ambacho nafikiri tukifa tunatakiwa kukiacha, kwa sababu huwezi kuacha tu manyimbo manini.
Yeah.
Nataka nikifa nikae hivi kaburini, na kuna vitu naviona watu huko wanavulia, kuna mwingine nataka ni posti zao na kaandika hivi kaandika hivi. It's so good. It is. Yeah. So super excited, and watu wamsubirie msanii mwingine ni trust me, artist.
Of course. Una
And Berlin Platinum is coming.
impact.
And you know me, I don't play, I don't joke. If you haven't got your ticket, go get your ticket right now.
I'm coming to last time you
Exactly.
Yani I'm super excited.
Exactly. You're going to be here on Friday.
The 29th tutakuwa na perform hapo Verti Hall, right?
It's going to be hot.
So let's get there, let's sing and dance together.
Yeah, that's all.
And I think we should release the new song from there, maybe all before we get to the stage. Yeah.